Mwamvita, wakati mwingine inawezekana mimi huwa ninakosea, lakini kaa ukijua mimi nakutakia heri ya maisha yako.
Kuna wakati nashindwa kukuelewa mama. Kuna muda nahisi unanitreat kama mtobaki, kama vile mimi sio mwanao.
Hapana Mwamvita, huwa unanielewa vibaya tu. Mimi ni mama yako ujue. Yaani hata siku moja sitoweza kukufikiria vibaya au kufanya kitu ambacho kinaweza kikakuumiza.
Kulikuwa na haja gani ya wewe kunitupia zile pesa? Mama, nilikuletea kwa mapenzi.
Mwamvita, haya ameshapita mwanangu. Hebu tuzungumze alotuleta hapa.
Aya, niambie.
Unahitajika kutekeleza lile ambalo tumelizungumza, ambalo tumelipanga mimi na wewe. Wakati ndio huu umefika, kabla Amari hajagundua.
Hakuna haja ya kuharakisha mambo, kila kitu kina wakati wake.
Wakati unakwenda ujue, maana Amari hatochelewa kugundua ikiwa hili jambo hatutalikamilisha kwa wakati.
Najua mama. Wewe unahisi mimi sitaki mpango ukamilike kwa wakati? Eh? Nimeshakamilisha kila kitu.
Sasa unafeli wapi?
Mama, mimi ni mtaalamu wa kupanga na kupangua mambo. Hakuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi.
Yaani unatakiwa sasa hivi ulifanye hili jambo tulikamilishe, kwa sababu sasa hivi polisi wameshaanza kufuatilia nyendo zangu ujue. Yaani wakati wote mimi ofisi yangu wataifunga tena.
Mambo mrembo,
Poa tu.
umependeza.
Oh, really?
Yep. You look so beautiful. Naomba kukuuliza, yule binti aliyekuwa akiongea na Fatima pale sebuleni ni nani?
Queen ni mtoto wa boss Fatima. Kwani anakuhusu?
Ah, hapana. Nilitaka kujua zaidi kuhusu Queen.
Kwa nini unahitaji kujua zaidi kuhusu Queen?
Nilitaka kujua tu. Hakuna kitu kibaya, ni mambo ya zamani.
Queen ni mtu wa karibu zaidi wa boss Fatima. Nasikia na mtoto anaitwa Zuri. Mm. Haya, kila la heri.
Nilikuwa nataka tuongee.
Aha.
Nilikuwa nataka tuongee kuhusu kampuni. Unajua,
Darling, sikiliza nikwambie. Mimi na wewe tumekutana kwa ajili ya nafasi ambayo ni ya kipekee kabisa ambayo tumeipata. So mambo ya kazi na nini tuweke kando, tufurahie maisha. You understand? Kazi, kazi, kazi. Kazi zipo tu. Don't be worried. Everything will be okay. Don't you trust me?
okay, I know my love, but mwenzio nimekuwa na wasiwasi ujue. Tangu upotevu wa dhahabu.
Hey. Queen. Queen. Wakati tunapokuwa kwenye mazungumzo kama haya, ukiongelea mambo ya kazi unakosea. Hizi kazi zipo tu mamangu, sawa? Hizi kazi zipo. Ni wakati mwingine tunatakiwa tu invest kwenye mahusiano yetu, kwenye mapenzi yetu yawe na afya. You understand?
But babe,
What?
ungenisikiliza basi mwenzio.
Okay.
Samahani kwa kuingilia kwenye momenti yenu jamani. Mkuu, nilikuwa na taarifa muhimu sana na wewe.
It's I'm having dinner with my lovely wife. Come on. Can it wait?
Sidhani kama naweza kusubiri.
Don't worry, unajua wakati wote nawaza habari ya kazi mke wangu, okay? Nitarudi sasa hivi kwa ajili yako. Relax, okay?
Hakuna kitu cha siri mtakachofanya ama kuongea na nisijue. Ni swala la muda tu. Time will tell.
Mkuu, nipo hapa na majibu kuhusu uchunguzi wangu juu wa upotevu wa dhahabu na nimefanya kazi yako kama ulivyoniambia.
Okay, Popa. Sema, nataka kujua ukweli.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa CFO kutohusika moja kwa moja na upotevu wa dhahabu, ila hii yote ni kama nadharia bado.
Nadharia? Unataka kuniambia nini Popa? Unataka kuniambia nini? Nimesema nataka habari ambazo hazina mashaka, zenye uhakika. Na fanya haraka iwezekanavyo. Hii habari sitaki mtu yoyote ajue. Ni siri kati yangu mimi na wewe. Hata huyo Queen hataki kujua chochote. Nataka kulinda heshima ya kampuni yangu na familia yangu.
Nitaifuatilia kwa umakini na uangalifu mkubwa sana, na kisha nitakuletea majibu yako haraka iwezekanavyo.
Fatima,
Naam.
sina maneno ya kutosha kushukuru kwa yote uliyoyafanya kwangu. Umeokoa maisha yangu.
Kenzo, wewe ni ndugu yangu. Sisi sote ni binadamu. Tunapaswa kusaidiana katika kila matatizo. Na isitoshe hakuna binadamu anayejua hatima ya maisha yake.
Najua sasa unaniruhusu niondoke, lakini sina budi kukushukuru. Asante kwa ukarimu wako na usiache kusaidia wengine.
Njoo ofisini. Karibu Bella.
Asante.
Kuna habari gani leo?
Hamna jambo lolote jipya. Ni kama kawaida yetu tu.
Una uhakika hakuna habari yoyote kunihusu?
Yeah. Mbona ni siku ya kawaida tu bosi.
Najua kuna mambo yanaendelea hapa ofisini. Bella, ninajua kuliko vile unavyodhani.